Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika wali mtamu wa jeera. Huu wali ni mzuri sana, unanukia na pia una rangi nzuri sana hasa ukipikia jeera. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo, subscribe hapo chini ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kwa kuanza pishi letu nitatumia kikombe hicho, nitamimina maji kikombe kimoja na baada hapo nitafunika na nitaacha yachemke mpaka pale atakapokuwa tayari. Nitayatoa kwenye sufuria na hiyo ndo jeera yetu ambayo tutaenda kutumia siku ya leo. Nitamimina mafuta kwenye sufuria yakiwa tupu, amini mafuta sufuria tupu. Nitaenda kuweka jeera kiasi. Unaweza kuweka kadri nyingi upendavyo ama chache kulingana na jinsi utakavyopenda we mwenyewe. Baada hapo nitakaanga tu kwa muda na pia nitaenda kuweka mchele ambao tayari nilikuwa nimeshapima kikombe kile kile nilichopimia maji, kikombe kimoja, na ndicho nilichopimia mchele kikombe kimoja, na nimeusafisha na ndo kama hivyo navyoweka. Huu ni mchele wa kawaida kabisa. Baada hapo nitaenda kumimina chumvi kwa ajili ya kuleta ladha kwenye wali wetu. Nitaenda kuchanganya vizuri huku nikiwa na kaanga kidogo kama jinsi unavyoona kwa moto kiasi tu ili nisiunguze. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Nitaenda kumimina yale maji ya moto ambayo tayari tulikuwa tumeshayatoa na kuyaweka pembeni. Na nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri, wali uweze kupata maji mahali kote. Nitafunika na nitapika kwa muda kadhaa mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka kama jinsi unavyoona naendelea kupika mpaka maji yakauke na wali wetu utakuwa umeshaiva. Hakikisha kadri unavyoendelea kupika ndo unavyoendelea kupunguza moto mpaka mwisho wa wali wako kuiva. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujua mahali unakotokea, tuweze kusambaza upendo. Na upendo wetu wa leo tuenda kuusambaza kwa Chiku. Chiku kutoka Makongros Chunya, Tanzania hii. Asante sana Chiku kutoka Makongros Chunya. Anaitwa Chikule. Asante sana Chikule. Usisahau kushare, kulike, kucomment na wenzako ili uweze kujifunza kupika pishi hili pia. Wasambazie ili waweze kupata maarifa pia wa kupika wali kama jinsi unavyoona unavutia, una harufu nzuri kama ungekuja nyuma ya video. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Wali wangu naenda kulia na njegere kama jinsi unavyoona, unaweza kulia kwa kitu chochote kile. Asante sana kwa kutazama video hii, usiache kutazama video zetu zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.